Waman faala kadha kafara.
Au unaambia mkifanya hivi mmekufuru. Mfano, unakwenda uko unawasomesha kina mama, maana kina mama ndio wana udhaifu zaidi kuliko wanaume, ingawa hata mwanaume wako madhaifa wako, lakini wanawake wamechukuliwa hivyo. Uko unawasomesha alafu unafikia unawaambia, sikieni niwaambie hiki kina mama, hasa nyinyi ambao mmejaliwa mko na waume, mwanamke yeyote ambaye atakayemsujudia mume wake atafanya nini? Atakufuru. Hata wewe umemtaka mwenyewe, hata awe amekuamrisha yeye, usimkubali. Ukasubutu tu kumsujudia kwa hiari yako, maanake hichi kitendo cha sijida hakijuzu isipokuwa kumsujudia nani? Allah subhanahu. Kwa hiyo wewe kuwaambia hivyo, anaweza kuomba dalili. Labda sheikh, tupe dalili. Nishapokea kwenye mawaidha ya mashehe wengi kwamba msisemi hukumu isipokuwa nini? Dalili. Nani anayo? Qala Allah qala Rasul. Nani amekupa dalili? Mawaidha msikia ni mengi. Kwa hiyo tuwaruhusu watusujudie sasa. Ndio hiyo hiyo. Nilete Kiswahili, achana na Kiarabu. Alafu mimi nitaleta Kiarabu. Naam. Jazakallah. Hii ni hadithi sahihi. Mtume anasema haya maneno Kiarabu. Anasema Mtume, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha li'izami haqqihi alayhi. Mtume anasema lau kuntu, laiti mimi Muhammad. Mtume laiti ningekuwa na uwezo wa kuwafundisha mmoja wenu katika Uislamu, kama ningekuwa na hiyo nafasi ya kumwamrisha mmoja wenu wamsujudie mwenzake, Mtume anasema la amartu almar'a, basi ningemwamrisha mke ambaye yuko ndani ya ndoa amsujudie mume wake kutokana na uzito wa haki za mume wa mke. Lakini Mtume hana hiyo nafasi. La yajuzu haram, haijuzu abadan. Sawa jamani. Kuna wakati mwanamke anaweza kuwa mzuaji akwambia, mbona Mungu aliwaamrisha malaika wamsujudie nani? Adam. Sasa vipi? Utaijibu aje? Nani anapoona? Majibu. Na? Kwani? Tayeb. Ilikuwa ni sijda ya salama, yaani maamkizi. Kweli kuna wanachuoni walisema hivi, lakini majibu sahihi ni kwamba kwenye zama zile ilikuwa inajuzu. Ama kwenye umma wetu la. Kwenye zama zile kwenye umma wetu la. Kama Muhammad haijuzu binadamu kumsujudia mwingine. Naam.
Waman i'takada kadha kafara.
Atakayeitakidi hivi na hivi pia na yeye atakuwa amekufuru. Mfano, unawaambia watu na wewe unaitakidi kama kaburini hakuna adhabu. Kama ndio itikadi yako hiyo, na utakuwa umekufuru. Dalili. Dalili.
Yarji.
Maana kila kitu ni dalili. Si yako mjini, si kuna vijana wanasema hakuna adhabu kaburini. Vipi Mungu atawadhibu watu na hajawahesabia? Wanaingiza akili. Dalili ikamjibia.
Kaburini kuna adhabu.
Aina mtu.
Kaburini kuna adhabu, Sheikh.
Na dalili sasa, mpe dalili.
Kuna adhabu kaburini.
Dalili. Dalili sio kaburini kuna adhabu. Toa dalili.
Adhabu al-qabr haqqun kama qala Rasul.
Naam. Na kule mwisho kule min fitnati al-mahya wal mamat.
Wal mamat.
Lakini kabla ya kufika huko mwanzo, Allahumma inni a'udhu bika min adhab.
Min adhabu al-qabr.
Sasa kama hakuna, kwa nini tuombe dua? Hilo moja. Dalili ya pili, Mtume alisema al-qabru imma rawdatun min riyad al-jinan au hufratun min hufari niran.
Rawdatun min riyadil niran.
Kaburi ima ni bustani katika mabustani ya au shimo katika mashimo ya wapi?
Moto.
Kumbe imo. Sawa jamani. Na isitoshe Mtume alikuwa anawaambia maswahaba akimaliza kuzika alikuwa anawaambia nini?
Astaghfiru li akhikum wasallu lahu at-tathbit yus'al.
Istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbit fa innahu al-an, sio kesho, al-an yus'al. Mtakieni maghfira mwenzenu, muombeni msamaha na mumuombe Allah ampe kauli thabiti, asiogope. Kwa nini asiogope? Kwa sababu alipokuja malaika wangapi? Wawili, Munkaru wa Nakir, sio wanamume malaika na sio wanawake. Hebu tumia akili yako kidogo, sio wanamume na sio, alafu ni mara ya kwanza unawaona, alafu sehemu kama ile uko peke yako kwenye giza, hakuna dirisha, alafu wao ndio wanakuuliza ile maswali matatu, lazima uta. Kwa Mtume anasema muombeni Mungu ampe tathbiti, asiogope, amthibitishe ile ajibu. Kwa nini? Kwa sababu hivi sasa anasema tu hivi sasa yuko anamuuliza, yaani kabla hata mjatoka pale, yuko anamuuliza. Baada tu ya kufanya nini? Kwa hiyo atakayepinga apinge, na majibu huwa anapenda kutoa mimi ya kumalizia, hakuna tatizo, kwa sababu hakuna atakayeenda kwa Mungu bila kupita kaburini. Tutapita tu, sawa uzikwe au usizikwe, lakini utaingia tu motoni. Sasa kama ukikuta hakuna bahati yako, kuna wengine hahitaji tena kubishana. Naam.
ودليل هذه المرتبة قول الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Tuchukue sasa dalili. Na tuchukue dalili tatu, aya tatu. Ya kwanza ambayo inaelekeza kunako ile kauli, atakayesema hivi atakuwa amekufuru, yaani kwenye kauli.
لقد
Mfano,
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
naam, Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Maida aya ya 17 na aya 72 Mungu amesema wazi, laqad kafara alladhina, Mungu athibitisha kwa hakika wamekufuru. Wanani? Alladhina qalu, wale wote wanaotamka inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, hakika Mungu ni Yesu mwana wa Maria. Hii kauli kila anasema Yesu ni Mungu, Mungu anasema huyu kakufuru. Kwa hiyo kauli hata Muislamu akisema